Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hivyo tu, nimeona hivyo, niache tu kazi. Akaniambia tatizo nini? Sasa kule kumtiririkia yote hayo nkaa siwezi, yani sikuwa na huo ujasiri kwa sababu ni kitu ambacho kimeniumiza sana, umeona. Alafu sasa yani ukienda pale kazini ile watu wanakuzoma kwamba hilo limepewa gari limeshindwa kuelewa, lishamba yani hivyo wanakuchukulia wewe si mbongo huyo. Basi kwa hivyo yani ile fedheha nikaa sijisikii vizuri, yani hata kama nikiwa kwenye maeneo ya kazi siko kwenye comfortable tena, yani nishakosa confidence tena ya kujiamini. Basi akaniambia wewe kama ni hivyo omba tu likizo ukae hata mwezi upumzike, lakini bado tunakuhitaji kazini. Nikamwambia hapana, sipo sawa, lakini kama nitaandika hiyo barua ya likizo sawa, ngoja niandike. Kweli nikapewa likizo ya mwezi mmoja, nikarudi zangu sasa magetoni. Umeona hapo sina kazi, nategemea zile pesa pesa zangu nilizokuwa nakusanya vya mshahara vangu. Nimeacha kazi, yani kimoyoni najua kwamba nimeacha kazi, lakini pale kazini wanajua kwamba nimeenda likizo. Umeona kaa nimeacha, lakini moyoni mwenyewe nilikuwa nimeacha. Nikaanza kuishi maisha sasa mwenyewe peke yangu, naishi hivyo, naamka asubuhi, naoga, naenda kutembea, narudi. Yani yale matumizi hela zinaanza kukata, kulipa kodi, kulipia umeme, kulipia maji, yani matumizi ya hapa na pale, hela zikaanza kukata, zikakata, zikakata, hela zikakata kabisa, mpaka sasa nadaiwa kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba, nadaiwa umeme, nadaiwa bili za maji, nafanyaje? Sasa nikasema sasa hapa sijui nafanyaje. Kuna mdada mmoja akanishauri akaniambia, basi tafuta wenzako uweze kuishi nao, hao ndo mtasaidiana kule kufanyaje kulipa chumba. Sasa sawa, nitawatafuta, lakini huwezi kumchukua mtu tumwambie njoo tuishi nyumbani kwangu tusaidiane kulipa rent, huo ni uongo. Cha kufanya labda ufanyaje, upate wale wadada wanaojiuza, wale wadangaji tuseme, wale wadada wanaojiuza, wale ndo wanaweza wakaishi geto moja watu wasichana 10, hiyo kawaida. Na kuwapata wale lazima nao uwe changu doa, maana huwezi tu kaenda mtu kabisa hawakujui from nowhere unamwambia njoo tuishi kwangu, uanze nao urafiki. Urafiki utaanzaje? Si lazima ujiuze, uwe rafiki yake na ndo atakubali. Ikawa hivyo. Nilianzia kwenda beach. Nilianza kwenda beach. Ikabidi sasa hapa nikasema sasa hapa inabidi sasa nisimame, nimrudie yule Mariamu wa zamani, nimrudie yule Mariamu wa zamani aliyokuwa na yani chochote kwake poa tu. Kuishi geto wanaume 6 kwake poa tu. Kutumiwa na wanaume hata 10 kwa siku kwake fresh. Ikabidi nianze kumrudisha huyo Mariamu sasa ili niweze kuishi yale maisha. Basi nikaanza na mimi kwa saa 12 ile jioni jioni, mchana asubuhi ile nalala, ikifika saa 6 ndo mida yangu ya kutoka, nenda zangu beach. Nakaa kule natembea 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 mpaka saa 4 za usiku, saa 5 ndo narudi nyumbani. Nikaenda sasa vile vile unakuta msichana huyu mmeonana leo, kesho tena ukienda mnaonana, ndio hapo unajua mnaanza kujenga urafiki, mambo poa, vipi, poa. Sasa wale wasichana wakulu walikuwa wanadangia nini wazungu, umeona? Wakawa wananiambia Mariamu, achana Wajaluo hawa, hawana hela Wajaluo hawa, sijui Wakikuyu, achana. Kumbe hawajui mimi target zangu ni wapate wao. Wao wanajua kwamba nimekuja kufanya umalaya, kutafuta mwanaume wa kunisaidia. Kumbe mimi target yangu mimi na watarget wao, tofauti, yeah. Basi wakawa wananiambia ndio hivyo. Nikamwambia sasa nifanyeje hapo? Inabidi sasa kuwapata watu. Inabidi nyie muwe marafiki zangu ili mnisaidie, maana mimi sijui Kiingereza. Wakaniambia basi sawa, hiyo haina shida, utakuwa rafiki yetu, haina shida. Lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ama ya nne, sikuruhusu kwamba mtu anijue naishi wapi, nafanya nini, ili mtu asinishtukie kwa haraka, kwa sababu maisha ya hivyo kuna Unaweza ukakuta mtu anakuchukua hivyo, ukishampa hela kodi anakufukuza. Nao maisha hata mimi pia nishakupitia kwamba mtu anakwambia njoo tukae, njoo tukae, tuchange hela ya kodi. Mnachanga hela ya kodi, ukisha tumpa hela ya kodi kalipa kwa mwenye nyumba, akwambia we ondoka. Anamtambua yeye. Kwa hivyo ikawa ni ngumu sana kumshawishi mtu kama huyo. Basi nikaa tu nimenyamaza, tunakutana beach tu, watu tunapigiana simu. Ya, basi yale maisha ya beach nikaa naenda nayo. Tunakutana wakati sasa wao si wanajua Kiingereza, wanatongoza wazungu. Mnakuta nimekaa, wasikia wazungu wale kwenye maji wanatoa nguo, mimi nabaki sana ile mizigo yetu kama ni nguo zao, nini vipochi, mimi nabaki nakaa kwa sababu sijui Kiingereza. Wao wanaenda. Wanaanza kuongea nao, wakielewana wenyewe wanamalizana. Basi fresh. Maisha mimi kama mshika nguo tu, yani chawa. Umeelewa? Basi maisha yetu yakaenda hivyo, yakaenda hivyo, yakaenda hivyo. Lakini sasa pale kodi imekata kweli kweli, sio mchezo. Kodi imekata. Basi hiyo siku moja nakumbuka nimekaa niko na mawazo sana. Ukaja mbabu wa kizungu akapita, akaniangalia, akapita. Alivyopita akarudi. Alivyorudi akaanza hello. Sasa hivi ndo unajua sasa. Hello, how are you? Mimi namwangalia. Hello, ananisogelea. How are you? Akaniambia sasa Kiingereza. Matiti yako ni mazuri kwa sababu minyonyo yangu ilikuwa mikubwa hivyo hivyo tangia mtoto. So unajua ukiwa beach lazima uvae nguo za beach. Unabidi uvae yani vitopo vile vibikini nini. Sa nyonyo ikawa imejaa vizuri kifuani. Na unajua ule mwili wa kibinti umejaa vizuri. Akawa ananifuata. Una manyonyo mazuri. Sasa wale marafiki zangu walikuwepo kule, walivyoniona kwamba ule mzungu anajua kabisa pale Mariamu hajui Kiingereza. Pale mmoja akaruka akaja. Alivyokuja akaanza anaongea naye. Akamwambia, vipi kwani wewe? Akamwambia, namuongelesha huyo haongei, anabaki tu anatabasamu. Kweli mimi nimefanyaje? Mimi nimempenda. Akamwambiaje? Huyu mimi ni ndugu yangu. Lakini ndugu yangu hajui Kiingereza, sasa mtawezanaje vipi? Umeona, mtawezanaje vipi? Akaambia hajui Kiingereza. Akaambia eh. Akaniambia hebu basi mwambie asimame. Yule rafiki yangu akaniambia simama, anataka usimame. Nikasimama. Akamuuliza kwani yeye hajui Kiingereza na wakati Kenya nzima watu wote wanajua Kiingereza, yani hata kama hujaenda shule wewe utajua Kiingereza tu. Sasa huyu wa wapi? Ina maana hajui Kiingereza kwa nini? Na ikiwa hata kama hujaenda shule Kenya lazima tu utajua Kiingereza. Akaambia huyu sisi ni wa Kenya, lakini huyu amekulia Tanzania kwa mama mdogo. Umeona? Yule rafiki yangu ameamua amwambie hivyo ili asije akabadili mawazo, labda alikuwa na mawazo mazuri kwangu ama akaona kwamba mimi ni tofauti na wale wananibeba tu. Basi akaambia huyu amekulia Tanzania. Akaambia basi sawa, haina shida. Mimi kutokujua Kiingereza kwake mimi kwangu sio shida. Ila shida ni kwamba mimi nampenda. Je, yupo tayari? Mimi nikakataa, nikamwambia mimi sipo tayari kabisa kwa sababu tutashindwana hata kitandani. Kwa sababu unajua Kiingereza, mimi sijui, mimi tuongea naye vipi? Hata kama nimechoka nitakwambiaje? Hata kama na enjoy nitakwambiaje kwamba hapa na enjoy? Ina maana ni vitu viwili tofauti, mimi siwezi. Umeona? Yule rafiki yangu akamwambia bana amesema hivi na hivi. Akasema basi sio shida. Hiyo sio shida kwangu. Shida ni kwamba basi chukueni namba yangu ya simu. Kesho saa 11 tukutane hapa. Umeona? Mimi na shule. Yule mzungu yani amejenga shule zake pale Kenya, na shule, kuna shule moja ambayo iko Mtwapa. Wakenya watajua. Yaani mtu yote anayejua Mtwapa, Mombasa hiyo. Iko Mombasa. Yaani pale wazungu wanakuja kusoma Kizungu, Mchina anaweza akaja kusoma Kiswahili. Yaani pale wapo tofauti tofauti, mtu aina yoyote pale anasoma. Kwa hivyo hata sisi watu weusi pia ile shule wanasoma. Kama wewe hujui Kiingereza utasoma Kiingereza, kama wewe unajua Kiingereza unataka Kifaransa, unataka kinini, utaenda utasoma pale. Ehe, international. Akaambia mimi niko na hiyo shule, kwa hivyo hiyo kwangu mimi sio tatizo. Mimi nimempenda tu huyu msichana. Na ukimwangalia ni mbabu. Ni mbabu, ni mbabu sana, ni mbabu. Basi mimi nikakubali. Nikasema kama ni hivyo sawa. Kweli ile muda uliofika tukafika yale maeneo. Kweli akaja. Akaja akanichukua, tukaenda akanionyesha hizo shule.
Akaniambia basi hebu chagua ni utakuja kuishi nyumbani kwake au nikuchukulie hotel au unataka apartment uishi peke yako, mimi naweza kufanya kuja. Kasema hii zari Mariam, huku nadaiwa kodi. Mimi nilikuwa nawatega hawa wanaojiuza hawa.
Change
Ilichange kodi. Leo kumetokea zari kama hii. Basi wale marafiki zangu wakaniambiaje? Mwambie akupangishie hela isiwe apartment iwe nyumba, lakini huo unalipa kodi. Yaani isiwe yani sio kama unanielewa. Umenielewa hapo? Yaani iwe nyumba ya kawaida ya kulipa, lakini ya kupanga, ila iwe nzuri ya gharama, lakini isiwe apartment, wala nisiende hotelini kwake, wala nisiende hotelini. Umenielewa? Akaniambia basi sawa, hiyo haina shida, chagueni. Niko na ile sasa squad yangu ya marafiki, yaani wale ndo hawaniachi.
wale madanga
Madanga. Yaani sasa yani ukitukuta
wanakuona sasa ndo kama
ndio kama ningekewa, yani kama nyota tunasafiria. Basi tukapata ile nyumba. Hiyo nyumba ikawa nimeipenda kweli, nyumba nzuri ya kishua gorofani. Mzungu hakusita, yule babu akaja akalipa, akanifanyia shopping, akanifungulia account. Umeona, alivyonifungulia account akaniambia sasa ni muda kwenda shule. Umeona, lakini aliniambia nikasomee kikwao.
kafundisha English. Yeye alikuwa ni mtu wa wapi?
Alikuwa ni Mgermany. Germany, unaelewa?
Yaani Mjerumani.
Germany. Kwa hivyo alisema kwamba nikasomee hiyo sana sana. Basi na mimi nikakubali, nilifurahi. Akanitafutia gari na driver wangu kabisa, kwamba yani mimi ni mtoto wa kishua tu, nashuka napanda kwenye gari naenda shule.
Okay, hapo.
Hayo maisha haya. Basi nikasema sawa. Sasa wale marafiki zangu sasa ndio wamebaki cha nini? Mama bana, leo tunakuja nyumbani tunapiga bana, leo mzungu anakuja. Kwa hivyo sitaki tena, unajua mtu kama wazungu wao hawapendi ile kashikashi, anapenda akija arelax vizuri. Kwa hivyo sikuwa napenda hiyo kwamba sikuwa anakuja, sikuwa napenda iwe hivyo marafiki zangu waje nini. Napenda tu kwamba aje tutulie, kama mwenyewe anataka tutoke, tutatoka, tutatulia, tutaenda hotelini kwake labda, vitu kama hivyo. Basi maisha yakaendelea, nikaanza kusoma. Nikasoma, nikasoma, nikasoma. Sasa ule muda ambao tumekutana na yeye ilikuwa kwamba yani ile muda wake wa kuishi Kenya ukawa umeisha. Yani tumekutana mwishoni mwishoni, inabidi arudi kwao akaanze upya ndio arudi tena. Basi akaniambia lakini utaendelea na shule, haina shida. Dereva huyu hapa atakuwa na, yani popote unapotaka kwenda wewe mpigie simu aje akuchukua kupeleka. Kwa sababu mimi kudev gari sijui, na najua kwamba angenipa hiyo ile gari lakini sijui kudev, na ndio maana akanitafutia driver. Kwa hivyo
Sasa mpaka ulikutana na huyo babu wa kizungu, kaanzisha mahusiano, akawa anakuhudumia vizuri.
ndio.
Tayari umeshapita sehemu nyingi sana, ukakutana na kila aina ya changamoto.
Ndio.
So huyu babu wa kizungu yeye alikuwa na utofauti gani na watu wengine ambao ushakutana nao nyuma kwenye mahusiano?
Aisee, yule baba alikuwa ananitreat yani kama mtoto. Sijui, ila mapenzi ya kizungu ni matamu sana. Sijui kama unanielewa, kwa sababu hakuwa ananipa ile kashikashi.
Sio kama wakina nani wale wale mapacha
Hakuwa ananipa kashikashi kwa sababu ina maana yani hata kama mmelala nyumbani, kwa mfano labda tumelala nyumbani kwangu, umelala, lakini yeye ataamka labda saa 9. Hakuamshi wala hafanyi nini. Ataenda atafanya mazoezi, atarudi, ataoga, ataandaa chai, atafanya chochote ambacho anachostahili mwenyewe kufanya. Ile tu labda akija labda atakwambia tu baby good morning, utaambia good morning, atakwambia twende tukapate kahawa, wenyewe wanaita coffee. Umeona, twende tukapate coffee.
ukaandaa yeye
Yani kanda, yani kama mtoto, yani nilikuwa kama mtoto yani hivi nadekezwa.
unadekezwa. Sasa yeye ndo akageuka kuwa mtoto wa kitanda, sio wewe.
Ndio. Situmii zile nguvu mikiki mikiki kutumia mwili wangu kwamba ninatumia mikiki mingi, yani kwamba kumridhisha mtu ili mradi tu anipe mahali pa kulala. Lakini alikuwa ananipa vitu vizuri, kumbuka kajitolea elimu, yani kanibeba.
Umeona, na bado yeye ananikea kama mtoto. Nikitaka kitu labda nakwambia twende supermarket. Mimi nilikuwa sivai nguo za ovyo ovyo, mimi nilikuwa navaa nguo za supermarket. Na kipindi hicho sana nilikuwa ni kibonge kibonge, lakini mwili wangu unajua ni wa kibinti, yani mwili smart hivi, yani smart sana. Kama nikivaa nguo inanikaa, napendeza, umeelewa?
Na hapo lugha ya mawasiliano mlikuwa mnatumia lugha gani?
Hapo sasa tulikuwa tunaongea Kiswahili na mimi naongea Kiswahili na simu, namaanisha kwa tunatumia simu.
Hapo ana translate.
Yaani mna translate.
Lakini mwenyewe alikuwa ananilazimisha, ambia ongea tu hivyo Kiswahili, kwa sababu yeye anajua Kiswahili lakini kimoja kimoja, afu tena hajui Kiswahili cha Tanzania. Bado anajua ile Kiswahili cha Kenya. Kwa hivyo yeye alikuwa anapenda sana kwamba nitumie tu hicho Kiswahili changu kwenye kuongea maongezi ya kawaida. Kwa sababu anasema mimi hata kama ni kitu kwamba umepaniki upendi, vile unavyoongea tu mimi nitajua. Yaani vile unavyo react tu mwili wako, body yako, uso wako, mimi nitajua tu kwamba kitu hiki hujapenda. Lakini na enjoy sana ukiongea Kiswahili. I say nilienjoy. Yaani nilienjoy sana ile mapenzi ya kibabu. Basi ikawa muda wake uko umeshaisha. Akaniambia usijali, tutazidi kuongea, tutawasiliana. Kama ni akaunti imekufungulia una hela za kutosha, hapa hautosumbuliwa kodi. Kumbuka pale ana watu wake, umeelewa? Ile shule si kwamba eti ndo amekaa, hapana. Kuna uongozi unaoongoza hiyo shule. Kwa hivyo katika uongozi unaoongoza ile shule, kwa hivyo hata matumizi yangu mimi pia yapo mule. Na maana hata kama nikiwa na shida sina hata nikimbilie benki labda nikatoe hela, naweza nikampigia mtu tu fulani, oya na tatizo moja mbili tatu hapa, nataka kiasi fulani cha pesa, dakika ile inafika. Umeona? Lakini kipindi hicho sikuwa nawaza kwamba kuna maisha mengine baadaye, kwa sababu nilikuwa nimefikia ile maisha ya kusema, kwanza nilikuwa nishajikataa, kwa sababu nawaza hata kama familia yangu yenyewe pia imenikataa, umeona, ninapoenda wananikataa. Sasa mimi nitamfuata nani kumwambia bana mimi nina hiki na hiki? Kwa hivyo zile pesa nilikuwa natumia sana na wale marafiki zangu. Yaani wewe ukinikea vizuri, ukinipa ule upendo, kwa sababu upendo niliukosa mwanzo. Kwa hivyo ukija ukinikea vizuri, ukinipa upendo, basi mimi nitakuthamini, nitakuona kama wewe,
Ndo ndugu sasa.
nitakuona ndo ndugu yangu.
Kwa kuanza kuhusiana na baba kuwekeza mama sijui dada.
Sikuwa nawaza hilo.
Pole sana.
Sikuwa nawaza hilo hata kidogo. Yaani mimi nilikuwa naona kwamba nikiamka, nikilala nikiamka ndo maisha yangu tayari. Sikuwa najua kwamba kuna kesho, na sikuwa najua kwamba na maisha marefu ya kuishi. Sikuwa najua hilo.
Yaani leo unaitumia leo.
Yaani leo leo ndo naiona ndo leo yangu, ndo maisha yangu basi. Ya kesho Mungu ndo anajua. Basi ule mzungu sasa ikabidi aondoke. Akaniacha. Maisha ya Kiswahili sasa yakaanza. Kweli yule dereva akawa anakuja, nilikuwa naishi tu vizuri kama kawaida, yani sikuwa na tatizo lolote, sijui pesa, sijui nini, sijui kitu gani. Tunaongea tu vizuri na mtu wangu. Nikaa tu kama nikitaka kwenda mahali namwambia, kwa sababu hiyo yote anajua hiyo. Mombasa yote anaijua. Kwa hivyo ukimwambia mimi naenda mahali fulani, anajua kumbe anaenda mahali fulani. Umeona? Mimi naenda sehemu fulani, anaenda sehemu fulani. Isipokuwa tu kwamba umpe taarifa, kwa sababu alikuwa anasema mimi nimebeba maisha yako yote. Kwa hivyo chochote kitakachokupata hata kama niko mbali kitanihusu na kitaniumiza, kwa sababu wewe unaishi ndani ya maisha yangu. Umeelewa? Nikamwambia basi sawa, hata mimi pia nataka hivyo, kwa sababu nimejihisi kama mtoto. Umeona, yani naishi ule utoto niliokosa mwanzo. Basi nikaanza maisha yangu tena na marafiki zangu hivi, pita hivi. Lakini si unajua tena marafiki. Kila weekend shule, tukitoka shule, mimi nikitoka shule maana wenyewe hawakuwa wanasoma. Mimi ndo nilikuwa nasoma. Yaani wana na time sahihi, mara Mary kashatoka shuleni, yuko magetoni, njoo tuenze tu geto.
Yao.
Mariamu leo Jumapili tunatoka tunaenda wapi? Baa gani tuende? Umeona? Lakini mimi si kwamba eti nakunywa pombe. Mimi sinywi pombe, sifanyi nini, ila mimi unachotaka mimi nakupa, kwa sababu wewe ni rafiki yangu nakuona kama ndo ndugu yangu.
Unamnunulia bili zote zile.
Namnunulia ninachotaka, nalipia. Na ule mzungu pia anajua.
Maana wale wamemwaminisha kwamba huyu ni ndugu yetu. Kwa hivyo wale na anajua kwamba ile ni familia yetu. Kwa hivyo hata mimi akinitafuta akinikosa lazima atamtafuta baadhi ya rafiki yangu, atamuuliza Mary anaendeleaje. Kwa hivyo ikawa niko hivyo, nawapeleka baa, tunaenda baa, watu wanakula, wanakunywa, nampigia driver wangu tupeleke mahali fulani, tunaweza kubadilisha baa, tukabadilisha baa hii mpaka kukakucha asubuhi. Nikaenda nikaoga, nikaenda zangu wapi shule, kwa sababu mimi sinywi pombe. Kwa hivyo sina pombe, hata nikienda shule sina pombe. Utaniona tu labda na ule uchovu wa kukesha, lakini sina pombe kwa sababu situmii pombe. Basi kwenye zile changamoto sasa kukaa mabaa nini, wakawa siku wakaniambiaje, Mariamu, sasa wewe mzungu wako kaondoka. Walikuwa wanamuita bonge la bwana. Bonge la bwana kaondoka, uko peke yako. Au maisha unaishije mpaka bonge la bwana arudi? Wewe cha kufanya tafuta boyfriend. Umeona? Mzungu akija unamwambia. Nikamwambia sasa mimi boyfriend wa nini? Yaani pale nilipo mwenyewe najiona kama nimetumika vya kutosha. Sasa nahisi kwamba ile fursa na upumzisha mwili wangu. Sasa naona kwamba nikimtafutia boyfriend tena naona kama atanichosha zaidi, na pale nilipo mimi natamani ni upumzishe mwili wangu. Kwanza nilikuwa nishatosheka na mapenzi ya kizungu. Umeona? Hakupi shida, yani mapenzi yale laini laini, soft soft. Leo ananiambia ukanipe mtu aloshiba mimi anikamua siku kucha. Nikaambia mimi kwa kweli hapana. Mimi hamjui tu, ila mimi acheni nipumzike. Kaambia Mariamu hapana bwana, lazima. Umeona, lazima wewe utakaje, huna pombe, hutumii pombe, hutumii chochote. Wewe ukija baa unakesha na soda mpaka asubuhi tunaondoka. Lazima uwe na mwanaume.
Mashosti.
Mashosti zangu. Na mimi nikaona vile nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, visawishi tena vya ule usichana tena nini, nikasema okay, basi sawa, haina shida. Nikaanzisha mahusiano sasa ya Kikenya, tasema ya Kikenya sasa, wa Kikenya sasa.
Ukapata bwana wa Kikenya.
Basi ila yule bwana mimi nilimwambia tu ule ukweli. Nikamwambia usione kwamba nashuka kwenye gari, nasoma shule nzuri, nafanya hivi nafanya hivi, mimi ya maisha sio ya kwangu. Ni mtu tu kaniamini, kanipenda na ndo akanipa haya maisha.
Kwa wewe ndio ulimfuata wewe bwana ama yeye alikufuata ukakubali?
Yeye ndo kanifuata kwa muda ule sikuwa na ile confidence ya kumfuata mwanaume kumwambia kwamba nampenda. Umeona, kwa sababu kwanza najua changamoto za wanaume. Isitoshe nimechoka mbaya mbovu. Leo hii nikamtunguzi mwanaume sijui ana. Ila lakini sasa ndio yule kwamba ule ushawishi wa wale marafiki zangu, alafu kuna mtu ananifuatilizia, nikaona bora nimpe nafasi.
Alafu kuna mtu anakufuata anakusumbua.
Nikaona bora nimpe nafasi. Lakini nilimwambia tu kinagaubaga. Nikamwambia bwana, mimi utakavyoishi wewe, nitakavyoishi mimi na mimi ndo tutazidi kuishi haya maisha mazuri. Ila tukikosea basi wote tu tutaanguka. Kwa sababu hivi vitu mimi sio vya kwangu. Nikamwambia unaona ile shule ninayosoma anayemiliki ndo mwenye hivi vitu. Umeona? Na hivyo amesema kwamba nimtunzie mwili wake mpaka atakapokuja. Sasa sikiliza, ana tabia ya kupigaga simu usiku. Ikifika saa 8 lazima ule mzungu anipigie simu. Ni lazima. Basi nikamwambia simu yangu usishike. Na hata kama amekuja leo akiniuliza, ukiuliza wewe ni nani, mimi sema wewe ni kaka yangu, mimi ni mdogo wako, inatosha. Hakuna maelezo mengi. Kama hutokubaliana na sheria zangu sitaweza kuwa na wewe. Sasa akiangalia kwanza nina hela. Pili, popote utakapoenda unapelekwa. Ataachaje kuwa na mimi? Umeona? Lazima ukubali yale masharti ninayotaka mimi, na kweli akakubali. Umeona? Tukaanza mahusiano, tukaenda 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 tukaenda. Yule mzungu kile ikifika saa 8 lazima apige. Kile ikifika saa 8 lazima apige. Saa 8 za usiku, kwamba ni ajue uko na nani na unafanya nini. Kama uko na mtu yeye atajua. Kwa sababu ule romantic si unaotoa. Umeona? Lazima uongee vitu serious. Yaani kuna ile mitego mzungu anaweza akakutega akajua kwamba uko na nani. Lakini sijui yeye mwenyewe ilikuwepo ni kwa nini alikuwa ananipigiaga simu saa 8, saa 9, saa 7, yani usiku.